Chini. Yeah, for Alright. Okay, yo.
Ofiti, kubali nakubali.
Ah, fresh kabisa. Yeah.
Mambo vipi?
Tuko na Tonya hapa. Bro, mambo vipi?
Mambo poa, niambie familia.
Kama kawa.
Mhm.
Onekana unapenda sana kuvaa redi.
Ah, napenda kidogo lakini sio sana, ila ndio rangi ambazo nimezikuta kabatini leo.
Ah, okay. Ah, Uga anakuchagulia nani? Labda mkeo?
Actually kwenye upande wa mavazi sasa nimekuwa sichaguliwi tena, manake nimeanza kupenda hiyo utaratibu wa kupenda kuvaa, umeelewa? Kwa hiyo nimejikuta mwenyewe pia ni designer, lakini kwenye matokeo makubwa ndio napata mwalimu wa kunivalisha, lakini siku za kawaida hii hakuna tatizo, nakamata na njunga mwenyewe natembea.
Yeah, okay. Nguo zako ambazo ushawahi kuvaa za gharama kubwa ilikuwa za kiasi gani cha pesa?
Sina kumbukumbu, lakini mavazi yanatugharimu kwa sababu mavazi, unaelewa, kama sisi watu wa kuonekana kila mahala, kwa hiyo lazima mavazi yatugharimu. Kwa hiyo hata nikiwa na mtoko na safari huko lazima nitaingia madukani, kama nikiwa wapi, nikiwa Kampala, nikiwa Dodoma, nikiwa wapi, kwa hiyo lazima nitaingia dukani kwa ajili ya kuchukua mavazi. Kwa hiyo mavazi kawaida yanatugharimu sana kila siku. Kwa hiyo viwango vya gharama vinapishana tu, umeelewa? Yes.
Nakumbuka kuna interview moja ushawahi kufanyia kusema kwamba wewe ndo msanii wa kwanza kushika milioni 100 kwa pamoja. Hebu tupe moment ilikuwa ipo vipi?
Nafikiri muda mwingine tunakuwaga na vibe tu, lakini sio wa kwanza mimi. Nafikiri kuna wakubwa zangu ambao wamesha.
Ilikuwa miaka ya nyuma kidogo Tonya, kipindi kile ilikuwa mwaka gani huo?
Hapana, hapana, hiyo nafikiri tulikutana kwenye vibe, kwa hiyo tulimaliza hivyo kwenye vibe, lakini kwanza sio utaratibu wangu wa kujisifia vitu kama hivyo, huwa sio taratibu, labda tulikuwa kwenye vibe na vitu kama hivyo, umeelewa? Vya kwenye vibe vinaenda kivibe zaidi.
Vibe.
Yes.
Lakini ni ukweli kwamba ushakushika milioni 100 kwa pamoja.
No, sio ukweli wala sio uongo, sio mia, zimeshikwa nyingi zaidi ya mia, umeelewa, lakini sio utaratibu wangu tu wa kusifia.
Sana.
Kuna watu wana fedha nyingi kumliko Matonya, kuna wakaka zangu wasanii wakubwa wana pesa nyingi, wadogo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio nikasema muda mwingine tunakuwa kwenye vibe, unajua wasanii wanamuziki, muda mwingine mnakuwa kwenye shangwe kubwa, unauliza ukaulizwa swali jingine ukalijibu na namna ambavyo unaweza kujibu, lakini yote yote nasema asante Mungu kwa kila hatua ambayo tunapiga.
Ah, okay. Yeah, ni kweli. Yeah.
Yes.
Kwenye industry mpaka sasa hivi ni karibia kama miaka kwenye 15 plus kama sikosei, kwenye 17 humo. Okay, wewe ni msanii ambaye ushakuwa na hit song nyingi sana na pia ushapiga show nyingi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hebu tupe experience ya show ambazo ushakupiga na show ambayo ishakuingiza watu wengi sana nje ya nchi.
Nisha kufanya Uganda, nisha kufanya Kenya, nisha kufanya Ethiopia. Hizo ndo kumbukumbu zangu ambazo watu walikuwa wengi wakajaa na kiwango cha fedha kikazidishwa. Tanga, albamu yangu ya kwanza wakati nazindua hapa Dar, nisha kufanya hivyo, lakini pia nchi nyingine tofauti za mbali mapokezi tu yanakuwa makubwa.
Makubwa.
Yes, lakini yote kwa yote tunasema asante Mungu, sio nguvu zetu, ni juhudi, lakini Mungu naye ana sababu nyingi za kufanya mambo yanakuwa makubwa namna hiyo.
Ile kwamba kwa msanii kujivunia unapoingiza labda watu wengi, pia inakuwaga inakupa ile, yani inakupa ile mentality ya kusema kwamba mimi ni msanii ambaye natoa hiti na pia watu wanajaza. Tumeshaona nje wakiwa wanafanya hivyo wasanii kuingiza watu wengi sold out mapema zaidi. Kwako wewe ni show ipi ambayo uliingiza, show moja ambayo uliingiza watu wengi, idadi ya watu?
Nafikiri swali limejirudia, nimetaja mpaka sehemu na watu namna wame si unajua sasa ukiwa kwenye kazi hata hujui namna ya tiketi zimeuzwaje, Kwanza huko hapo feeling zako ziko mbali sana, kwa sababu unakuwa na pressure ya kazi, na sio pressure tu, ni maandalizi ya kuona namna gani watu hawa wamekuja kuniona mimi nina nini.
Watu walikuwa ni wangapi? Nataka nijue. Yeah, okay.
Kwa hiyo unajaribu kusali, kuomba Mungu na nini, pressure inakuwa design hiyo, na Mungu anabariki kiukweli, kila mtu anatoka yuko. Kwa hiyo ile watu wakiwa wengi, kama mwanamuziki, kuna kitu kinasema Mungu amebariki hawa watu wamekuja kuniona mimi, na mimi nina nini cha kuwapa, kwa hiyo nisaidie niweze kukata hii kiu yao. Kwa hiyo kujua watu wangapi, lakini unaambiwa tumevunja rekodi, na sio watu tu kwenye nani, hata kwenye biashara ya muziki nishavunja rekodi sana, albamu zangu mbili tatu, lakini unakumbuka mauzo yetu yanakuwa ya tofauti kidogo.
Okay. Shavunja rekodi sana.
Mam Store unapewa kopi, unaambiwa bana, umevunja rekodi, umepita mauzo, umefanya hivi, kopi umegonga nyingi, vitu kama hivyo. Hatuna ile nani kamili.
Okay, kwa tuseme kwa wasanii wa sasa hivi ni kama wanajiongopea, lakini nyinyi wakongwe mshapitia mambo hayo.
No, sio sisi tu, hata wazee wetu wa Msondo Ngoma walishafanya mambo haya, sio sisi ambao tumefanya, wala hawa wanaokuja sio kwamba wanajidanganya, hapana, wanafanya na vinaonekana. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kwa nafasi yake. Yeah.
Tumeona mwaka huu kuna wasanii kadhaa wakiwa wametoa album. Tumeona Zuchu, Marioo, tumemuona pia Rayvanny, wasanii wengi. Tonya, ni kama umestaki fulani hivi, hujatoa album takriban miaka mingi kidogo hujatoa album. Labda shida ni nini au ndo soko unalisoma?
Cha kwanza sasa, albamu yangu iko tayari rasmi, niweze kusema sasa hapa.
Exclusive hiyo. Asante sana kwa exclusive.
Albamu yangu iko tayari, tunaendelea na kufanya mixing nyimbo kadhaa, mastering, lakini pia tuna masoko ya kileo kama unavyojua yana utaratibu wake mzuri. Tuangalie nani tunaweza tukafanya naye biashara, lakini tushaongea na watu kadhaa, tunasubiri majibu, tuletewe majibu tuingie mtaani, lakini album iko tayari, na pia hii wiki nilikuwa tayari niwe nimeshaachia nyimbo yangu mpya. Kwa hiyo kulingana, siwezi kuachia bila utaratibu wa soko lilivyo. Kwa hiyo album iko tayari, tunamaliza vitu vichache ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Mimi niko tayari kabisa, lakini ndio kama ninavyokuambia kuna taratibu zinamaliziwa.
Labda nje ya nchi kuna collaboration maybe labda Kenya, Uganda, Nigeria, South Africa, labda pia kuna sound tofauti tofauti, mimi kwamba labda kuna mapiano pia na sound zingine.
Sound ziko tofauti kwa namna ya watu ambao nimewashirikisha. Tumefanya vitu vingi, tuseme watu wakae tu mkao kula. Tumefanya vitu vingi sana, albamu itakuwa nene sana, waamini tu. Tumepiga melody za kutosha, tumeimba vizuri kadri Mungu alivyobariki, na kama wanavyonijua sijapotea kwenye njia zangu, lakini nimeshirikisha watu pendwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Au wakae tu mkao kula, mambo ni mazuri sana.
Labda utugusie kidogo, labda itakuwa mwezi huu au mwezi wa kwanza.
Mimi nilitamani hata mwezi huu mi nifunge nao mwaka watu, na ikibidi nimalize kufunga nifungue nao tena. Kwa hiyo ilikuwa niachie ngoma kama mbili ya kufunga na kufungua, lakini nimekuambia soko la kibiashara unaweza ukaachia alafu usitengeneze fedha, sio kubuma, kutengeneza fedha.
Buma.
Unajua hata kutengeneza kubwa ni sawa, ndogo sawa, ni ya kwako, lakini mifumo bado ilikuwa haijakaa sawa kibiashara.
Okay, na pia Tonya, wewe ni kati ya wasanii ambao ni wakubwa na pia ni wakongwe. Tumeona kuna tuzo ambazo zinatolewa kwa wewe, tuna tuzo za heshima, tuzo watu wanatoa album pia wanapewa. Kwa kweli labda unatamani labda kupata tuzo ya heshima kwa kile kitu ambacho umekifanya, kutoa ngoma kali, Dunia Mapito ni kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni inspiration kubwa sana kwa watu, ukisikiliza uchoki, muziki wako bado yani bado unazungumzwa kwenye vichwa vya watu. Kwa kweli labda unatamani kupewa hata tuzo ya heshima.
Mimi sitamani, lakini ikija nitapokea, kwa sababu ningetamani wapewe kaka zangu kwanza ambao wamenitangulia. Tunao kaka zangu wengi ambao wamenitangulia, wamefanya vizuri sana. Waanze wao kupewa, alafu tuje sisi na sisi tubariki wengine. Kwa hiyo ikija nitapokea, lakini sitamani, umenielewa? Kwa sababu Na watu ambao pia mimi wamenifanya nikae kwenye hiyo game. Kwa hiyo wakipewa wao itakuwa ni baraka imekuja kwetu, lakini sana na sifia tuzo, niko vizuri na tuzo zinakwenda vizuri. Matatizo madogo madogo yanarekebishika kutokana na mbio zinavyokwenda. Kila mbio inavyopigwa matatizo yatatokea na mazuri yatatokea. Kwa hiyo kila sehemu itazibwa kulingana na movement ambayo inaendelea. Yeah.
Okay. Kima kikate kipande hicho.